Langu la pili
Naam.
lipo katika uadilifu wa uongozi. Tangu kipindi cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni kiongozi bora katika umma huu, na sisi wote ni umma wa Muhammad.
Allah sallam alayhi.
Swali langu la pili linasema hivi: mpaka anaondoka duniani Mtume Muhammad aliwaachia maadili ya uongozi maswahaba zake, nao wakaendeleza vile vile maswahaba uadilifu wa uongozi, na mpaka hivi sasa hivi viongozi tunao.
Allah sallam alayhi.
Ila swali langu, hawa viongozi au nyinyi viongozi ambao tunao ndio mnatuongoza sasa hivi, kwa nini mnamkengeuka Allah pamoja na mtume wake? Mnagombana, mnakuwa mnatofautiana, hakuna njia zozote za kufanya ili kuweka sawa ili watu, kwa sababu leo shehe katoa hotuba nzuri,
Sio.
leo katoa hotuba nzuri shehe, kesho nasikia mtu mwingine anapanda huko anaongea aliyo bida, sijui hajaongea vizuri, hajafanya tatizo nini? Swali langu, tatizo nini?
Asante. Sawa. Shukran, shukran. Asante bwana. Swali ya pili nasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa mtume wa uadilifu, alikuwa mtume wa haki mpaka kiongozi yake baada yake. Msisikia maneno yake wote, mtakurudisha. Mimi yeye anakusudia kiongozi. Mimi nafikiri kiongozi wa Waislamu wa juu, kumbe anakusudia sisi wa shekhe, sio? Haya. Ndugu zangu Waislamu, hiyo kitu inaitwa ni hasad. Na hasad, Ibn Abbas anasema yuko baina ulama zaidi kuliko watu wa kawaida. Kwa Ibn Abbas, hasad ipo, na watu wengine wanakuhusudu wewe tu, lakini wanatumia bazia ya dini, bazia yeye anatetea manhaji salaf au yeye anatetea haki. Hii lazima watu awaelewe vizuri. Na khilafu, ndugu yangu, iko wapi? Khilafu lazima itakuwepo katika baina alislam, baina sahaba ilikuwa khilafu ipo. Khilafu hawezi kuisha, lakini takiwa khilafu hii asipeleke kufarikiana. Wasahaba tuna wangapi? Uthman, Abdullah Mas'ud radhiallahu anhu amesali nyuma ya Uthman katika Mina. Uthman alikuwa anaona katika haji asipunguze sala dhuhur na asr, sala raka nne yeye hapunguzi. Mtume alikuwa anapunguza, na Mtume yuko safari, yeye alikuwa anatimiza. Abdullah Mas'ud kasali nyuma yake raka nne badala raka mbili. Baada akasema nitamani nisali raka mbili kama nimesali nyuma ya Mtume na Abubakar na wengine. Mtu akasema wewe Abdullah Mas'ud, ya Aba Abdurrahman, unamkhalifu, yani kitu raka nne wewe ulikuwa upendi, lakini mbona unamfuata? Anasema alkhilafu shar, khilafu ni mbaya. Masala masala ndogo. Sasa khilafu baina ulama itakuwa na sababu ya khilafu hapa haitaka muhadhara kubwa tutoe sababu khilafu ulama. Mmoja anaelewa hadithi tafahamu mwingine, mmoja anategemea hadithi hii hajui kumbe hadithi dhaifu, anafikiri sahih. Hiyo kama mambo kama hivi, khilafu hii katika ulama ipo, lakini ulama anatakiwa awaheshimiane. Imam Shafi rahimahullah amefanya munakasha na mtu aitwa Aba Musa, hajaelewana. Naona Abu Musa kama amekasirika. Baada ya siku mbili kamtafuta, bana njoo Abu Musa, mimi na wewe tubaki ndugu, hata kama hujaelewana katika masuala ya dini fulani, wewe una ushahidi wako na mimi ushahidi wangu, tuheshimiane. Lakini watu wengine mambo ya dini ya khilafu, wao wanajenga ni chuki. Ndugu Waislamu, nyinyi mnajua Khawarij. Ushawahi kusikia Khawarij, Sheikh? Khawarij hawa ambaye kharaju ala Ali, umekuwa dhidi ya Ali, umemkufurisha Ali na masahaba yote umemkufurisha, na Mtume kamita umbwa wa moto. Sasa Khawarij wakati anamkufurisha sahaba, hata katika baina yao hakuna sahabi moja. Lakini swala la kuulizeni Waislamu, walikuwa kwa nini anamkufurisha Ali ibn Abbas, Muawiya, wasahaba wote wa Mtume wote wasema ni kafiri, na wamejitenga wao kundi, walikuwa takriban kama sijakosea 12,000, na Mtume kamita mbaya wa watu katika dunia Allah ameumba, sharrul khalq wal khaliqa. Sasa hao Walikuwa anatumia nembo gani? Wanatumia Ali na wasahaba wamekataa hukumu ya Allah, wamekubali hukumu ya watu, na Mungu anasema inal hukmu illa lillah. Umetoka na mushafu wanafanya maandamano, inal hukmu illa lillah, si shida yetu tu, tunataka watu afate sharia ya Allah. Hawa sahaba wamemkhalif sharia ya Allah, inal hukmu illa lillah. Aya hii Mungu anasema hukumu ni hukumu yake yeye. Sasa Ali na Ibn Abbas ajui hukumu ya Allah, na wamekuja wengine wamkufurisha sahaba isipokuwa Ahli Bait wa Shia hao. Wale Shia wametumia nembo gani? Wamechukua nembo nini? Tunamtetea haki ya washarifu kizazi ya Mtume. Mtu kama unataka wewe kukupoteza, hatumii nembo ambayo wewe utashtuka, lazima nembo ya kuvuta wewe ujue una haki. Maana kama anatangaza nembo mbaya hakuna mtu anamfuata, lazima akudanganye. Wewe unatakiwa una akili sana. Na wengine wanabeba neno hivi, sisi tunafuata njia fulani, njia sahihi, si ni hivi. Sasa wewe asikudanganya hii kitu. Waislamu wote sisi Ahlus-Sunna wal Jamaa, na watu kama wamekhtalifiana mambo far'i. Shida ndugu yangu, hata watu wengine wanayo kitu ambaye katika Uislamu ni tawi, wao wanajalia kama ni nguzo. Hapa shida. Huyu amemkukhalifu, ana hadithi, ana aya, ana ulama, kaa naye kwa heshima, fanya munakasha kwa heshima, utajua unawezekana haki anayo yeye. Lakini wewe utakulazimisha umfuate rai yake. Iko kitu inaitwa ijtihad. Ijtihad yangu mimi si lazima wewe. Sio, umeelewa vizuri? Sasa wangu watu ulama ambao wengine sisi tupo duati, hatuna ugomvi baina yetu. Hatuna ugomvi baina yetu. Sheikh wetu tunaelewana, tunaheshimiana. Na kama watu wengine wana tabia ya kumsoma watu, huyu mubtadi, huyu hivi, hao kundi tunajua, wala mtu asishughulikie nao. Tabia yao ni matusi, kumtukana mtu fulani, matusi. Sasa matusi sio dini. Mtu anaweza kumradi kama amekosea, binadamu anaweza kukosea, lakini mradi kwa hikma na heshima, ile message afike. Lakini wewe unataka mtu kumfadhihisha, kumtukana, hii sio dini. Hao watu wala shughulikie naye shehe wangu, wala asikuumize kichwa. Sisi dawa hii itaendelea tu. Na shairi anasema mathali wa mathalukum kamathali bu'udatun nazalat ala nakhla falamma aradat an-nakhla an tas'ad qalat lil فلما أرادت البعوضة أن تصعد قالت للنخلة استمسكي بنفسك فإنني طائرة عنك. فقالت النخلة والله أيتها البعوضة ما شعرت بك حين هبطت علي وكيف أشعر وأنت راحلة عني. Mithali hawa watu kama umbu ametua katika miti ya minazi au sio miembe. Unajua embe, mnazi sio mnazi, ni mtende. Tena nyewe hujaona, tuseme mti maembe kashuka. Eti umbu wakati anataka kuruka anamwambia miti embe bana, mimi nitakuruka bana, ujikaze vizuri. Mimi manake mimi mkubwa. Sasa embe kashangaa, anasema mimi nakushangaa sana umbu. Wewe unaniambia wakati nachomoka mimi ijishike vizuri, mbona wakati unatua mimi siyakuhisi? Kutua na kuondoka, nani usikia mtu ushindi, sio? Unauza wapi? Abu Fatma. Wakati wewe unatua mimi za kuhisi, je, na kuhisi wao upo? Watu wengine fanye hivi tu, wala usishughulike naye.